Iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu,
Amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Ee Mungu
Twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Muda huu niweze kuzungumza nikiunga mkono mada inayosema maisha ya kijijini ni bora zaidi kuliko yale ya mjini. Kwanza ningependa kusema wazazi wengi mjini hawana ule muda unaostahili ili kuweza kuwalea wanao. Wengi wao huandika vijakazi kwa sababu hawana ule muda mwingi wa kuwa manyumbani zao, ndiposa wanawaandika vijakazi ili kuwalelea watoto. Unapata ya kwamba kijakazi hatampa yule mtoto mafunzo bora zaidi kuliko yale ambayo mzazi
Samahani bwana mheshimiwa, naomba kusema ya kwamba kila adinasi anayezungumza nazo dakika 2. Kwa hivyo yule ambaye ana kengele ikishamalizika dakika 2 unagonga kengele.
Nilikuwa nasema ya kwamba mzazi hataweza kumlea yule mtoto na kumpa maadili bora zaidi kuliko yule kijakazi. Vijakazi wengine wako tu pale ili waweze kupata mshahara ambao hawana zaidi ya mafunzo ya kuwalea watoto. Hoja nyingine ni kwamba utapata watu wengi wanakimbilia kijijini wakati wa vita. Tunaweza tumia mfano ule wa vita ambayo ilitokea mwaka wa 2007. Wengi wetu tulikimbilia kijijini ili kujificha, ambapo huko kuna mandhari zaidi ambapo inawapa usalama wa kutosha. Hoja nyingine ni kwamba wale watoto ambao wamelelewa kijijini wana ari zaidi ya kufaulu. Hii ni kwa sababu wameona ule ugumu wa maisha ambao unapatikana kijijini. Wamelelewa na mambo kidogo. Mzazi anampa ile imani ya kusoma zaidi na kufaulu katika maisha, ndiposa atajisaidia akifika huko mbele. Lakini utapata kwamba yule mtoto amelelewa mjini, mzazi ako na pesa, mzazi ako na mali, mtoto huyo ana ile kwa kimombo tunasema driving force, ana hiyo, anategemea mali ya mzazi, anategemea kila kitu cha mzazi. Ndiposa utapata ya kwamba ametulia tu, hafanyi bidii katika shule, kwa sababu anajua hata nikimaliza shule bado nitaenda, mzazi atanigawia kilicho changu, nami nitaanza maisha yangu ya hapo mbeleni. Asante sana.
Kunipa fursa hii. Langu jina ni Mika Msongo, na kwanza napinga mada hii kwa kusema kwamba inasema kwamba kuishi kijijini ni bora. Maisha ya kijijini ni bora kuliko maisha ya mjini. Kwanza niseme kwamba sababu yangu ya kwanza kupinga mada hii ni kuwa maisha ya mjini kuna miundo msingi ambayo kwamba katika vyuo vilivyo mjini, shule zilizoko mjini na elimu iliyoko mjini huwezi kulinganisha na elimu iliyoko kijijini. Kwa hivyo mwanafunzi aliyesomea kule mjini ana ile hali ya Hutangulizwa katika zile shule ambazo wanafunzi wengi huku kijijini hupigania kwenda katika shule za kitaifa za kule mjini. Lango la pili ni miundombinu ambayo ipo katika yale maisha ya mjini, kiafya, hospitali zilizoimarika na matibabu. Kwa hivyo kuna ile tunayoita hali ya katika kushughulikiwa kwa maslahi ya wananchi walioko kule mjini. Tatu ni kwamba ningesema kwamba kuna utangamano na umoja katika maisha ya mjini ambapo makabila tofauti yanatangamana, yanakutana, na tofauti na mjini na kijijini kule ambapo ni kabila moja tu, ambapo utapata kwamba wamejitenga, hili ni kabila letu, eneo hili ni kabila letu. Na mwisho ningependa kusema kwamba maisha ya mjini ni bora kwa mtoto anayekua, kwa sababu huwezi sema kwamba hana nidhamu. Kule mjini inafunza mwanafunzi, inaonyesha mwanafunzi jinsi ya kujitoa katika kujitegemea, kujifunza kimaadili, kwa sababu huwezi niambia kwamba mzazi ataketi pale kumlisha mwanawe maneno. Tupo mjini kutafuta, kwa hivyo hamna nafasi ya kumpa mtoto maneno ilhali sahani haina chakula. Shukrani Bwana Spika.
Ningependa kuunga hii mada mkono na kusema kuwa maisha ya kijijini ni bora kuliko yale maisha ya mjini. Kwanza kabisa tuanze na mazingira ya mjini, ya kijijini. Ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya utapata kwamba mazingira yameharibiwa sana katika ile miji mikubwa, miji ya Nairobi, miji ya Mombasa, miji ya Kisumu. Huko ndiko ambako mazingira yameharibiwa sana. Kwa sababu gani? Wawekezaji wengi wanataka kuweka kampuni zao huko, kisha wanaharibu yale mazingira. Lakini ukienda kule vijijini hakuna zile kampuni kubwa ambazo zinaweza zikaharibu ile mazingira ya mjini. Ya pili ni kuwa kuna utulivu na hali ya amani katika vijiji vyetu. Ukiangalia katika yale maandamano yaliyokuwa hapa juzi, watu wa vijijini hawakuumia. Watu walioumia ni watu wa wapi? Watu wa kule mijini, si ndio? Watu wa kule mijini ndio walikuwa wanaumizwa, machafuko, kulikuwa na kuwa na hali ya amani, lakini kule vijijini kulikuwa na hali ya amani. Hoja ya tatu ni kwamba kuna utoshelevu wa ardhi katika vijiji vyetu. Ukienda kule vijijini utapata, unaweza ukapata ardhi kubwa ambayo unaweza ukafanya kilimo na sera mbalimbali. Lakini siku hizi katika mijini unaweza ukapata ardhi kweli? Hakuna, uwezi ukapata ardhi. Hoja nyingine ni kwamba katika vijiji vyetu huko ndiko tunakuza utamaduni. Asante sana.
Maisha ya kijijini ni bora kuliko maisha ya mjini. Nikienda kwa hoja yangu ya kwanza, ukiangalia hali ya uchumi katika kijiji huwezi ukailinganisha na mjini. Kijijini watu wanategemea ukulima peke yake, hakuna kitu chengine. Lakini mjini kuna vitu vingi vya kufanya, unaweza ukafanya biashara, kuna pia mijengo. Hoja ya pili ni tamaduni. Tamaduni nyingi ziko kijijini ambapo wapata kama watoto wa kike wanakeketwa. Hii hauwezi ipata mijini kwa sababu watu mijini wengi wameelimika na hizi tamaduni hawana. Hoja nyingine ni ajira au nafasi za kazi. Ukiangalia mijini kumeendelea kuliko vijijini, na hasa kama ukiangalia Nairobi wapata kuna viwanda vingi. Saa huko watu ni rahisi kupata kazi kuliko kijijini ambako watu wanategemea tu kitu kimoja. Na hali ya maendeleo pia katika kijiji hauwezi ukailinganisha na mjini. Asanteni.
Mimi naunga mkono kijijini ni kwema kuliko pale mjini. Ukienda hapa mjini watu wengi huvaa nguo za heshima, na ukienda pale mjini wachache ndo wanavaa nguo za heshima. Wengi wao huvaa nguo zisizo na heshima.
Kwa fursa hii naunga mkono kupinga kuwa kijijini ni bora kuliko mjini kwa sababu kijijini hakuna vifaa vya usafirishaji vyema kama mjini.